Mdalasini ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta maajabu makubwa sana katika masuala ya kipesa. Sote tunafahamu mdalasini inatumika kama kiungo katika mapishi au katika vinywaji mbalimbali. Lakini leo nataka niwafichulie siri nyingine iliyopo katika mdalasini katika ulimwengu wa kiroho. Kama ulikuwa hujui ni kwamba mdalasini ikiwa ndani ya nyumba yako inakuwa ni sumaku ya kuvuta pesa. Yaani wewe pamoja na nyumba yako yote mnakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuvuta pesa. Iwe mdalasini ya magome au ya unga, vyote vina uwezo mkubwa sana katika kuvuta pesa. Sasa vipo vitu rahisi sana vya kufanya ambavyo vitakusaidia kuweza kuupa nguvu huu mdalasini uweze kuvuta pesa ndani ya nyumba yako. Sio tu kwamba ikikaa ndani ya nyumba inavuta pesa, hapana. Lazima kuna action inatakiwa ufanye. Na kama kawaida katika spell yoyote ile lazima kuwe na maneno yenye nguvu yanayotakiwa kutumika. Kwa hiyo hebu nisikilize vizuri, nifuatilie vizuri katika video hii ili uweze kujifunza nguvu na uwezo wa ajabu uliopo katika mdalasini. Na hakika baada ya kutizama video hii, ukienda kuvifanyia kazi hivi vitu, utakuja kuleta ushuhuda hapa unaohusiana na pesa. Nikukumbushe tu jambo la msingi, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Ningependa kuanza na matumizi ya mdalasini ya unga, yani iliyosagwa, katika kuvutia pesa na ustawi ndani ya nyumba yako. Mdalasini kwa wale ambao hawafahamu hili jina, kwa Kiingereza inaitwa cinnamon na inapatikana kwa urahisi sana. Unaweza kuipata katika maduka ya bidhaa za nyumbani, magengeni, kwenye masoko ya kawaida na hata katika supermarket. Na bei yake huwa ni ya kawaida, kila mtu wa hali yoyote ile ana uwezo wa kununua. Mbinu ya kwanza ipo hivi: katika siku ya kwanza ya kila mwezi, yani hapa namaanisha kila tarehe moja, utakuwa unachukua mdalasini hii ya unga kama unavyoiona hapa, utaweka kwenye kiganja chako, yani mkononi, na kisha simama nje ya mlango wako, halafu nyunyiza huu unga wa mdalasini. Naweza nikawaonesha hapa kwa vitendo jinsi ya kufanya. Na unapofanya zoezi hili, hakikisha hakuna mtu yoyote yule anayekuona. Kama wewe umepanga chumba kimoja au vyumba viwili, hakikisha unafanya katika milango ya vyumba vyako tu. Lakini kama unamiliki nyumba, basi utafanya katika mlango wako mkubwa wa kuingilia. Zingatia sana hilo. Na unaweza kufanya zoezi hili muda wowote ule, iwe asubuhi, mchana au usiku. Utaangalia wewe mwenyewe. Kwa hiyo utachukua mdalasini kidogo mkononi, ngoja niwaoneshe hapa jinsi ya kufanya. Huu ni unga wa mdalasini, ni mdalasini ambayo imesagwa, yani yale magome sasa tumeyasaga. Na hapa inatakiwa uwe makini, usije ukachanganya unga wa mdalasini na vile viungo vya pilau. Vile viungo vya pilau ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali ikiwemo na mdalasini pia. Lakini huu unga wa mdalasini inamaanisha ni mdalasini pekee, hakuna kitu kingine chochote kilichochanganywa. Kwa hiyo utaweka katika kiganja chako kama hivi kidogo tu. Hata hii niliyomimina hapa ni nyingi. Kwa hiyo unaweza kuona mdalasini ni hii hapa. Unaweka kwenye kiganja chako kama hivi. Baada ya hapo utaenda kusimama nje ya mlango wako au nje ya chumba chako. Kisha utatakiwa kunyunyiza mdalasini kama hivi. Sasa wakati unanyunyiza mdalasini yako, inatakiwa utamke maneno yafuatayo yenye nguvu, kama ambavyo huwa ninawafundisha siku zote. Unapofanya spell yoyote ile, epuka kutumia maneno ya kinyonge. Usitumie maneno yoyote yanayoonyesha wewe ni mdhaifu au wewe ni mhitaji wa kitu fulani. Tumia maneno ya kijasiri na yenye matumaini. Sasa maneno unayotakiwa kutamka hapa wakati unanyunyiza hii mdalasini, unatakiwa kusema hivi: kwa jinsi ninavyonyunyiza mdalasini mahali hapa, ndivyo ustawi utakuja na kuingia. Ustawi unakuja na kukaa humu ndani. Mdalasini huu unasababisha wingi wa pesa uishi mahali hapa, na ndivyo itakavyokuwa.
Ukishamaliza kutamka maneno hayo na kunyunyiza unga wa mdalasini, ondoka mahali hapo, kisha endelea na mishe zako nyingine kama kawaida. Huo unga wa mdalasini hata ukija kupeperushwa na upepo au mtu akaja akaufagia, tayari zile nguvu zinakuwa zimebaki pale, na huo ustawi uliojinenea utaingia ndani mwako kwa wingi sana, na pesa zitaanza kuflow ndani kwako non-stop. Na mbinu ya pili ya kutumia huu unga wa mdalasini katika kuvuta pesa ni kudekia ndani mwako. Napo pia utafanya hivi hivi, utachukua mdalasini kidogo kama hivi unavyoona katika kiganja, kisha utaweka kwenye ndoo yako yenye maji ya kudekia. Na wakati unaweka unga huu kwenye maji yako ya kudekia, utatakiwa kutamka maneno yale yale ambayo tulitamka pale mwanzoni. Hakikisha unafanya kwa kujiamini bila wasiwasi wowote. Na unapodeki, hebu vuta hisia zako kwamba zile nguvu zinabaki ndani ya hicho chumba chako au ndani ya nyumba yako. Na ndani ya muda mfupi utaanza kuona mabadiliko makubwa, aidha kama ni katika biashara yako au kazini kwako au katika bahati zozote zile za kipesa zitaanza kukutawala wewe pamoja na nyumba yako. Katika hili zoezi la kudekia unaweza ukawa unafanya kila siku, hapa hakuna limit. Na mbinu nyingine ni kusafisha wallet yako, pochi yako au mkoba wako kwa kutumia unga wa mdalasini. Hii niliyoshika hapa ni wallet, lakini pia unaweza kufanya katika pochi au mkoba wako. Sasa unasafisha vipi hii wallet? Jinsi ya kusafisha, jambo la kwanza, hakikisha unatoa matakataka yote yasiyohusiana na pesa katika wallet ili uweze kuvutia pesa katika maisha yako. Hakikisha wallet yako haibebi matakataka mengine yoyote yasiyohusiana na pesa. Kuna baadhi ya watu unakuta wamebebelea mavitambulisho ya zamani katika wallet zao. Unakuta vitambulisho vya shule, bima za afya ambazo tayari zimesha expire. Sijui kulikuwa na barua ya notice ya mwenye nyumba kaiweka humo kaisunda. Unakuta wallet imevimba. Lakini ukiangalia kilichojaza wallet ni nini? Ni hayo matakataka ambayo hayana maana yoyote. Ili wallet yako iwe safi, inatakiwa ubebe pesa, zinaweza zikawa ni pesa za noti au sarafu, kadi ya benki, risiti za malipo au kadi nyingine yoyote ile ambayo inahusiana na malipo. Na hakikisha hizo kadi unazozibeba ni zile ambazo zipo active, usije ukabeba kadi ambazo hazitumiki au zimeshapitwa na wakati. Ngoja nikuoneshe mfano katika hii wallet. Katika hii wallet kuna vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya pesa tu. Kwa mfano kama hapa kuna kadi ya benki. Hii ni kadi ya benki kama unavyoiona. Ni kadi ambayo ipo active, sio kadi iliyo expire au ambayo haitumiki. Na pia hakikisha ni kadi yako unayotembea nayo kwenye wallet, usije ukatembea na kadi ya mtu. So unaweza kuona hapa kuna kadi moja tu, hakuna haja ya kubeba makadi mengi yasiyo na kazi. Na hapa kuna risiti mbalimbali za malipo. Kama nilivyosema, kwenye wallet yako pia unaweza kuweka risiti mbalimbali ulizofanyia malipo. Usije ukaweka mabarua, sijui barua za ex au barua za notes ya mwenye nyumba. Hapana, weka vile vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya kipesa. Unapojihusisha na mambo ya kipesa zaidi, na pesa nazo zinakufuata. Hapa ni sehemu ya kuweka noti. Kuna noti pamoja na sarafu. Na pia huku napo kuna pesa, unaweza kuona. Kwa hiyo kwa ujumla hii wallet imebeba mambo au vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya pesa. Kwa hiyo basi, kama wallet yako ilikuwa imebebelea vitu vingine ambavyo havihusiani na mambo ya pesa, vitambulisho ambavyo vime expire, havina matumizi tena, hebu nikushauri, toa, vichome moto kabisa. Yaani usitupe tu, vitoe vyote, vichome moto. Hivyo vitu inawezekana ndivyo ambavyo vilikuwa vinazuia wewe usipate pesa zaidi. Hakikisha wallet yako inakuwa nyepesi na inakuwa safi kama hivi. Haina haja ya kujaza wallet yako vitu visivyokuwa na msingi. Sasa basi, nataka niwaoneshe namna ya kuisafisha hii wallet na kuifanya iwe inanukia pesa na iwe inavutia pesa kwa kutumia huu unga wa mdalasini.
Hebu niangalie kwa makini. Utatakiwa kuchukua unga wa mdalasini kama hivi. Ni kidogo tu inayotakiwa, yaani hata hii niliyomimina hapa ni nyingi. Kwa hiyo ukishaweka kama hivi kwenye kiganja chako, utatakiwa kuinyunyiza katika wallet yako, yani katika kila section ya wallet yako. Au kama utumii wallet unatumia zile pochi za kike, pia utafanya hivi hivi. Hii wallet ni kama mfano tu. Kwa hiyo utakuwa unanyunyiza hivi. Na wakati unanyunyiza, hakikisha unatamka yale maneno yenye nguvu. Nimeshayafundisha katika video hii hapo mwanzo. Kwa hakikisha unatamka maneno yale yenye nguvu unaponyunyiza unga huu wa mdalasini. Unanyunyiza tu kidogo, sio lazima uloanishe vitu vyako, hapana. Sasa hapo wallet yako inakuwa imebeba nguvu za kipesa. Amini mimi ninavyokuambia, wallet yako itakuwa imebeba nguvu nyingi za kipesa. Baada ya muda mfupi, wallet yako itakuwa haikaukiwi pesa. Na popote pale utakapokuwa unaenda na wallet hii, utakuwa unavutia pesa ziweze kuja kwako. Kwa hiyo ukishanyunyiza kama hivi, utafunga wallet yako, kisha utaendelea na mishe zako kama kawaida. Utaanza kuona milango inafunguka. Ile milango ambayo ilikuwa imefungwa kwako, milango yote ya kipesa itaanza kufunguka. Yaani utaanza kushuhudia unapokea pesa mfululizo. Na kwa wale ambao hawana wallet kabisa, yani pesa zao wanahifadhi labda mfukoni tu, katika mfuko wa suruali au mfuko wa sketi, huko huko unakohifadhi, nyunyiza unga wa mdalasini, utashuhudia muujiza wako kama ambavyo wengine wameweza kushuhudia miujiza yao. Na mbinu nyingine ni kutumia mdalasini ya magome. Kama utakuwa umekosa mdalasini ya unga, basi tumia hii hapa ya magome. Nadhani hii wengi mnaifahamu. Ipo kwa wingi sana katika maduka ya kawaida pamoja na masokoni, na bei yake ni nafuu sana. Sasa hii pia nayo ina nguvu ile ile kama mdalasini ya unga, lakini hii kidogo ina utofauti katika matumizi. Nitawaonesha hapa jinsi ya kutumia. Mbinu ya kwanza nayo utaiweka nje ya mlango wako na utaiweka katika staili hii hapa. Utasimama nje ya mlango wako, kisha utaweka katika pembe mbili za mlango wako. Yaani utaweka kulia na kushoto kama hivi. Vipande kadhaa tu vya magome ya mdalasini kama hivi unavyoona. Hapa hakuna nguvu zozote mbaya ambazo zitaingia ndani ya nyumba yako, lakini nguvu nzuri tu, yani nguvu za ustawi zitaingia katika nyumba yako. Na unapoweka, hakikisha unanuia maneno yenye nguvu kama ambavyo nimewafundisha. Pia zoezi hili huwa linafanywa katika siku ya kwanza ya mwezi, yani tarehe 1. Hata kama haya magome yakija kuondoshwa na upepo au mtu akayafagia, zile nguvu zitabaki pale pale mlangoni kwako. Kwa hiyo mdalasini huu utakuwa unavutia ustawi wa kipesa ndani ya nyumba yako, na nikuhakikishie, baada ya kuweka mdalasini hii katika mlango wako, utaanza kupokea wingi wa pesa na kamwe ndani mwako hakutapungukiwa pesa. Na mbinu ya pili ni kuweka gome la mdalasini katika wallet yako. Utachukua gome lako kama hivi, moja tu, huhitaji kutumia nyingi, kisha utaweka sehemu yoyote ile katika wallet yako. Kisha utafunga wallet yako, utaendelea na mishe zako kama kawaida. Hilo gome la mdalasini litakuwa linavuta wingi wa pesa na linavuta ustawi wa pesa uweze kukufuata. Na wakati unaweka hilo gome, hakikisha pia unatamka maneno yenye nguvu, yale yale ambayo niliwafundisha katika video hii hapo mwanzoni. Kila unapoenda na waleti hii utakuwa unavutia bahati za kipesa na yale mambo yote yanayohusiana na pesa yatakuwa yanakufuata. Na mbinu nyingine ya kutumia magome ya mdalasini ni katika kuogea. Hii mbinu iko very powerful, inafanya kazi mara mbili. Kwanza itavutia pesa katika maisha yako, na pili utasafisha nyota yako kabisa, yani utakuwa msafi katika kila eneo la kiroho. Unachotakiwa kufanya ni kuchemsha maji ya moto, kisha weka magome ili yaweze kudissolve. Unajua hii mdalasini ya magome huwa inachukua muda kidogo kuweza kudissolve, tofauti na hii mdalasini ya unga. Ikisha dissolve vizuri kwenye maji, Unaweza kutumia maji hayo kuogea, na wakati unaoga unatakiwa kutamka maneno yenye nguvu. Nimeshayafundisha hapa hayo maneno yenye nguvu. Na unapooga, vuta picha kwamba zile takataka na negative energy zinaachana na mwili wako. Baada ya hapo, nenda kwenye mishemishe zako. Ndugu yangu, utakusanya maokoto ya kutosha na pesa zitakuwa zinakufuata. Na kitu kingine ningependa kusisitiza, pendelea sana kutumia chai yenye vitu vya asili ikiwemo hii mdalasini. Unaweza kuweka mdalasini kwenye maji ya moto, yani ukaichemsha tu na maji ya moto, au ukaweka mdalasini kwenye maziwa. Mdalasini iko very powerful hata unapokunywa, hasa ukinywa kwa kunuia, yani ukitumia yale maneno yenye nguvu. Kwa hiyo tengeneza chai yako, either iwe ya rangi au ya maziwa, kisha kunywa kwa kunuia. Nikuhakikishie utapata yale ambayo ulikuwa unayahitaji. Lakini pia utaondoa nguvu mbaya zote ambazo zilikuwa zimeushikilia mwili wako. Lakini pia unaweza kunyunyiza mdalasini katika kila pembe ya chumba chako au ya nyumba yako, au unaweza kuweka magome ya mdalasini katika kila pembe ya chumba chako. Hapo utakuwa unaondoa nguvu zote mbaya ambazo zilikuwa zimetawala katika chumba chako, lakini pia utakuwa unavutia ustawi wa kipesa katika nyumba yako. Kwanza, utakapokuwa unatumia mdalasini ndani ya nyumba yako, aidha kudekia au kunyunyiza, kutakuwa kunanukia harufu nzuri. Of course mdalasini huwa ina harufu nzuri sana. Sasa hiyo harufu ni kivutio tosha cha ustawi ndani ya nyumba yako, na pia ni adui mkubwa sana wa nguvu hasi. Yaani nguvu zozote mbaya huwa hazikai mahali ambapo pananukia vizuri. Sasa kuna watu ambao huwa wananiuliza, je, itakuwaje kama nikipoteza hii wallet au pochi yangu? Kama ukipoteza usiwe na wasiwasi, relax. Kupoteza wallet ambayo tayari ulishaisafisha haimaanishi kwamba hapo umepoteza nyota yako au ule ustawi wako wa pesa umepotea. Hapana, nguvu zako zitakuwa ziko pale pale na zitakuwa zinakufuata wewe kwa sababu ulizinuia kwa kinywa chako na ulimi wako mwenyewe. Na pia kuna wale watu ambao huwa hawatembei na pesa kabisa, yani anatembea tu na kadi. Kama unatembea tu na kadi za malipo au kadi za benki, nyunyiza huo unga wa mdalasini kwenye hiyo hiyo kadi yako. Utashuhudia muujiza wako wa pesa kama ambavyo wengine wameweza kushuhudia. Na ninaomba niwe muwazi, hili suala halibagui dini ya mtu. Uwe Mkristo au uwe Muislamu, nguvu za universe zinafanya kazi kwa mtu yoyote yule. Jambo la msingi tu unatakiwa uwe unaamini katika utendaji kazi wa nguvu za ulimwengu. Yeyote yule ambaye anaamini atapokea muujiza wake kama ambavyo wengine wameweza kupokea miujiza yao. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama unaamini, andika hapo chini katika comment, nipo tayari kupokea pesa.